Haya, supplementary budget kwa hiyo.
Health allocation wameallocate. Tumekuwa tuna analyze the supplementary budget and the PBB kuangalia ni kiasi kipi cha fedha ambazo kaunti yetu imeweza kuwekeza kuhakikisha kwamba masuala ya primary healthcare na RMNCAH inaweza kuimarika katika kaunti yetu. Na tukipitia hii budget tumeweza kupata masuala kadha wa kadha zimeweza kutengewa fedha kwa kiasi chache sana na zingine zimeweza kuwekezwa fedha kwa kiasi inachofaa. Kwa kwanza kabisa nikizungumzia masuala ya health allocation, utapata kwamba as a county we are supposed to allocate at least 30% towards health from the total county health budget. Na tukireview hii budget tunaona kwamba kaunti yetu imeweza kuwekeza only 24% for the supplementary budget and the PBBs. Kwa afya tumeweza kuona kaunti yetu imeweza kuwekeza 24% when it comes to health, ambayo tunaona ni chache sana. How I wish tungeweza ku increase even at least 29 point something percent, at least tuweze kucover hizi all related health components within the county.
So we call upon this government, mambo ya allocation isikuwe na hatihati. Waallocate pesa, facilities zikuwe na madawa, zikuwe na equipments na zikuwe na staff ya kutosha. 'Cause health is everything.
Lakini kulingana na mimi kiwango chenye wameweka hakitoshi, na ningeomba tu kwamba waweze kuongeza kiasi, sababu sisi tunafanya kazi kwa ground, so we see where the problems come from. In most cases, unajua unapoangalia jambo kutokea ofisini, mara nyingi unaweza ona ufanye jambo lenye labda haliko kwa ground kabisa, but we see what's happening on the ground and we would appeal that the government does more than it has done today.
Pesa ambayo imewekeza katika idara ya afya ni pesa kidogo sana, kwa maana itahitajika kwamba iwe asilimia 30, lakini tunapata kwamba hata haiwezi fika asilimia 30.